Nikianza na la mwanzo la umoja wetu ndogo, hadithi yenyewe inaweza kuwa imepitwa na wakati, lakini nitakuombeni munivumilie kidogo, kwa sababu hilo jambo limetokeza ndani ya historia ya chama chetu tena hivi karibuni, na ilianzia wenzetu walipotoka Dar es Salaam kwenye uchaguzi wa mwenyekiti, uchaguzi wa Babu Duni. Nani? Babu. Nilipigiwa simu na mwenzetu mmoja akanambia, yaliyokuweko Dar es Salaam Mansoor unayajua? Kaambia ninayajua. Babu Duni si ndo mwenyekiti wetu? Sio hivi wewe, mbona hivi? Nikamwambia taratibu, tulia, nieleze kuna nini. Akanambia bwana, toka. Natoka wapi? Chama. Nakwenda wapi? Kule. Akanambia wewe vipi? Mwenzangu huyo na mwenzetu, kwa sababu nilipokuwa CCM alikuwa mpinzani, nilipojiunga na chama kile alikuwa mwenzangu, na tumefanya kazi kwa karibu sana. Akaniuliza wewe vipi? Nikamwambia sawa, lakini na swali niulize. Nikamwambia huko, hebu chungulia. Akaniambia bwana, wacha sara yako, nichungulie wapi? Hicho chama chungulia. Haya, ninachungulia. Nikamwambia Biawena yupo? Hayupo. Kaambia haya. Nikasema ngoja sasa nizidi kumtia homa. Nikamwambia Babu Duni yupo? Akaanza kelele sasa, huyo ndo kabisa. Nikamwambia oh, hayupo. Kamuuliza tena, Imani yupo? Hayupo. Mazrui yumo? Hayumo. Said Shabani yumo? Hayumo. Namuhesabia wa mwisho nikamwacha ndugu yangu Jussa, nikamwambia Mbungo yumo? Akanifungulia kitabu, nikamwambia nimekuuliza yumo? Hayumo. Nikamwambia sasa hao ni wachache hao viongozi. Nikamwambia sasa twenzetu Tumbatu, twende Tumbatu, msikilizeni vizuri, twende Tumbatu. Nilikuwa namjua mzee mmoja, si wajui wengi. Nikamwambia mzee fulani yumo? Hayumo. Nikamwambia yuko mzee mwingine yoyote anayejitambua, mwenye heshima zake, kike kiume, yumo? Hayumo. Nikamwambia vijana wenzako wamo? Hawamo. Nikampeleka kaskazini A, kaskazini B, nikamleta magharibi, nikampeleka Pemba, kaskazini, kusini. Nikamwambia sasa nisikilize Sheikh, huko hendi mtu. Hendi nani? Hendi mtu. Sasa kwa nini nimekuelezeni haya? Ni muhimu Tukalifahamu. Kati ya miongo zaidi ya mitatu, zaidi ya miaka 30, ambapo Maalim Seif alipokuwa anaongoza siasa za nchi hii, ametuachia misingi imara sana. Tuna historia, tuna utamaduni, tuna desturi, tuna silka, tuna watu dhamana wanaojitambua kike kiume, na ndo maana watawala walipokuja na kukifisidi chama kile, haikuwa kazi kubwa. Ndani ya dakika 6 Maalim Seif Allah mrehemu alibadilisha historia ya nchi hii, kwa sababu tunajitambua, tuna historia, tuna watu madhubuti kila pembe wanaojitambua. Na hili lazima tulijue na tulitambue na tulitambue hasa, kwa sababu ndio nguvu yetu. Kwa hivyo hata leo jahazi sio wang'oe mbao na waurarue mkuku, watu watatweka na safari itaendelea. Mnanifahamu? Lakini sasa mimi nikamwambia, sikiliza ndugu yangu, mimi na wewe tutaendelea kuwa ndugu, lako langu na lako bila shaka langu bila shaka litakuwa lako, lakini huko usende, mtakwenda mtatumiwa kama walivyotumiwa wengine. Mie nimetoka kule. Kheri binadamu ubaki na utu wako na ubinadamu wako, na wenzako wakutambue kwa hayo. Mmenifahamu? Maridhiano, ndugu zangu, Maalim Seif na Rais mstaafu Karume walikutana tarehe 5 Novemba 2010. Kitendo cha kihistoria kubwa sana ndani ya nchi yetu, kwa sababu ilihitaji viongozi wanaojitambua, wenye ujasiri na moyo kufanya walioyafanya wao. Bahati nzuri, mimi ndugu yetu hapo Salum Bimani, Mheshimiwa Jussa, Edi Riami, wenzetu wawili wametangulia mbele ya haki, mwenyekiti wa kamati ile ya maridhiano Mzee Moyo na mwenyekiti mwenza, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Abubakar Hamis Bakari, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Wengi wamejaribu kufuta misingi ya maridhiano, lakini Rais Karume na Maalim Seif walitumia hikma moja kubwa sana. Walisema hili lipelekeni kwa watu, kwa sababu mtu atalinda chake, na ndio maana wanakwenda wanarudi, lakini hatimaye tunarudi pale pale kwenye maridhiano. Hakuna fedheha katika kutafuta umoja na maridhiano miongoni mwetu, na hiyo ndio urithi, huo ndio urithi aliotuachia Maalim Seif. Ninajua wengi wetu hivi sasa tuna hofu na wasiwasi, kwa sababu CCM si wa kweli, na tuna kila haki ya kusema hivyo, kwa sababu wanatutenda, na binadamu ukitendwa umetendwa tena, utakumbuka, usahau. Lakini kwa sisi Na urithi tulioachiwa na Maalim Seif, chama chetu na sisi tuendelee kushikamana na kuwanyoshea wenzetu mkono wa maridhiano vyovyote itavyokuwa. Na tunaposimama na jema, Mwenyezi Mungu husimama na sisi, na ni wajibu wetu pia kuendelea kuwasajihisha viongozi wetu kulisimamia hili lililoasisiwa na Maalim Seif. Ndugu zangu, binadamu unamjua kwenye mitihani. Wengi wenu mmeishi na Maalim Seif kwa miaka mingi sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nilibahatika kukaa naye kwa miaka 10 na ushei, na katika hiyo miaka 10 nilikuwa mshauri wake. Kabla hapo nilipokuwa namtizama Maalim Seif ilikuwa kwa macho mengine kabisa, lakini nilipoishi naye na hasa Mwenyezi Mungu alipoleta mitihani, pale ndo unapomsoma mtu misimamo yake na ukweli na udhati wa nafsi yake. Nitakupeni kisa kimoja Jusa nakikumbuka hichi. Uchafuzi wa Jecha 2015. Tuko Mtendeni pale, washazingira mtaa wote huko. Mie bado mgeni sana kipindi kile kwenye chama na upinzani, nikawa najifunza mengi, naona mengi. Nilisoma moja pale na vipindi vingine kwamba pamoja na mazingira yale kuwa magumu, Maalim Seif anaona namna uchaguzi na hatma ya uchaguzi unapopelekwa, watu wake wanavyoadhibiwa, lakini Maalim Seif hakuteteruka kwenye kuamini kwake kwamba nchi hii haiwezi kuongozwa bila ya maridhiano na umoja wa watu wake. Aliamini hivyo kwa dhati, na hakuna namna nyingine. Mtu yoyote yule ambaye ataweza kuwaunganisha Wazanzibari atafanikiwa. Mtu yoyote yule ambaye kakusudia kuwafarakisha Wazanzibari hawezi kufanikiwa. Na vitendo tuliviona kwa Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema,